Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipendekeza kwamba katika hii ibara ya 57 kwamba kwanza yale maneno ya kanuni yaondolewe, na nafurahi kwamba imekubalika kwanza kuweka fedha badala ya kusema kanuni. Lakini nilipendekeza ziwe bilioni 100, wazawa wapewe room kubwa, wigo mkubwa wa kutenda tenda kubwa ndani ya nchi yao. Fedha hizi ni za kwetu, hatuna sababu hata ya kulembalemba kuanza na bilioni 50. Twende kwenye bilioni 100 ili tutoe nafasi kubwa zaidi kwa Watanzania. Tumeshapigwa mno muda mrefu.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kile alichokisema Mheshimiwa Shigongo na ambacho amekuja kurudia Mheshimiwa Mpina, kile alichosema Mheshimiwa Shigongo kilikuwa kinahusisha kuhusu kutangaza ndani kwa makampuni ya ndani yapate fursa ya kufanya nani hiyo kwa bilioni 50 na kwa bilioni 60 iende kwa international tendering. Tumeona hiyo tuikubaliane nayo, lakini hii ambayo ameisema Mpina tumeitafutia dirisha lingine lile kwamba kwa kadri kazi zinavyokuwa kubwa tumewapa fursa, nadhani yatakuwepo kwenye marekebisho mengine. Tumewapa fursa Watanzania kuwa kiongozi kwenye mradi. Ni jambo kubwa sana hili, kubwa mno, ni kubwa hata kuliko hiyo bilioni 100. Yaani hapa tu ni Watanzania kujiamini. Maeneo mengi Mheshimiwa Spika, ilikuwa inatokea Watanzania akipewa hata kibali cha kuagiza sukari anaenda kukiuza kwa watu wengine. Watanzania wajiamini, akipewa kazi aifanye ili kujenga capacity. Kwa hiyo tuna jambo tumeliweka ambalo ni kubwa. Kimsingi tumekubaliana na maoni ya waheshimiwa wabunge yote haya ya kuwafanya Watanzania wa enjoy stake, wawe viongozi kwenye shughuli za uchumi ndani ya nchi yao. Kwa maana hiyo, hii tuliyoweka 50 ni kwa ajili ya tendering, lakini kwenye ushiriki tumeongeza hata inayozidi na hiyo 100. Kwa hiyo ni washawishi waheshimiwa wabunge kwa hii setup tuliyoweka bado ina cover maoni hayo yote ya waheshimiwa wabunge.
Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri anasema kwamba ameshaweka mahala. Sasa mahala ni kwenye ibara gani ya mswada huu? Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii ni ya kwetu sisi, rasilimali hizi ni za kwetu. Bajeti tunazozipangia kuawadi watu kwenye zabuni na kwenye shughuli zingine zote ni fedha za Watanzania. Kuna uoga gani wa kuwapa bilioni 100? Wakishindwa si tutaenda hiyo option ya pili? Kwani kuna tatizo gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, nalishawishi bunge lako likubali kutoa hiyo favor kwa Watanzania waweze kufikia ule wigo wa bilioni 100.
Mheshimiwa Mpina, toa hoja yako. Serikali ilishatoa ufafanuzi. Haya, umeuliza swali, anataka kukujibu kabla hujatoa hoja.
Nisema kiko wapi Mheshimiwa Spika, hatujakifikia tu vile vipengele vya upendeleo tumeviweka kwenye ibara ya 61 tutakapofikia, ambayo tunasema Watanzania wataruhusiwa kuomba kazi, aoneshe tu line up nyuma makampuni makubwa ambayo atakuwa nayo. Kwa hiyo hilo nadhani ni jambo ambalo linawapa fursa kubwa zaidi Watanzania kuliko hata hiyo bilioni 100.
Haya, Mheshimiwa Mpina, kifungu cha 61 kinaeleza hapo 1, 2, 3. Kuna maelezo hapo anayoyasema Mheshimiwa Waziri. Soma hiyo namba 2 hapo. Tekeleza mikataba, kampuni hizo zinaweza kuanzisha ushirika kwa lengo la kuimarisha uwezo wake. Kwa hiyo na namba 3, waziri anaweza kutengeneza kanuni zitakazoainisha taratibu za kujenga uwezo kwa kampuni za ndani chini ya kifungu hiki. Haya, umeshaelewa ama unataka kutoa hoja?
Nimeshaelewa actually haihusiani na hapa, lakini nachotaka kusema hiyo ibara hiyo ya 90 haihusiani na hiki tunachokizungumza hapa, lakini nataka niseme hivi, kwa sababu serikali wamekubali walau kuanzia na hiyo bilioni 50, sisi tutaendelea kadri tutakavyoona kushauri tena kupandisha hivi viwango, lakini kwa sasa hivi kwa maana ya hatua hii ya kuongeza mpaka bilioni 50 tunaipongeza serikali, tuanzie hapo, lakini tuendelee kupandisha viwango hivi.
Sawa, asante. Shukrani.
Naomba hicho kifungu cha 68 kama nilivyopendekeza hapa kwamba baada ya ibara ndogo ya 15 iongezeke ibara nyingine ya 16 ambayo italazimisha mikataba walau yenye thamani ya kuanzia bilioni 50 Inapokuwa tenda imetangazwa na mkandarasi amepatikana au mzabuni amepatikana, ukiondoa zile za halmashauri ziletwe hapa kupitia kamati zetu kwa ajili ya uhakiki. Na shabaha yake, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepigwa mno. Mikataba mibovu tumeimba kila leo, lakini bado serikalini inaingiwa. Kwa hiyo ili kukiwa hili ni muhimu sana tukaanzia oversight function ya bunge hili mapema wakati mkataba tu unapoingiwa, ili kujiridhisha na vigezo, kujiridhisha na vipengele vilivyomo humo kwenye mkataba vina uzingatiaji wa namna gani, lakini value for money imezingatiwa kiasi gani, ili kuliepusha taifa hili kuingia kila siku linaingia kwenye mikataba mibovu.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, kwanza niombe Mheshimiwa Mpina asi overgeneralize. Hii kauli ameirudia sana ya tumepigwa mno, tumepigwa mno, tumepigwa mno. Mheshimiwa Spika, maeneo katika nchi yetu ambayo ubadhirifu umetokea, hatua zimechukuliwa. Huo ndio utaratibu wa good governance, kwamba jambo linatokea, sheria inachukua hatua yake. Tuki overgeneralize nadhani tutakuwa hatuitendei haki nchi yetu. Sasa kwenye hili analolisemea la mikataba ya angalau bilioni 50, Mheshimiwa Spika, kwenye trilioni 30 na hata ukichukulia trilioni 30 tu kuna bilioni 50 nyingi sana. Kusema hizo zote ziletwe bungeni ndo kazi ianze, tunaenda kuigandisha hii nchi kabisa kabisa. Nadhani tunatakiwa tujenge utaratibu wa kuviamini vyombo vyetu, kuamini taasisi zetu. Utaratibu mzuri kwenye nchi yeyote ili kuweza kupiga hatua ni kufanya kazi kitaasisi. Lakini tukisema kwamba taasisi zingine zote zimeflop isipokuwa tu mikataba yote iletwe bungeni, Mheshimiwa Spika, tutaligeuza bunge lifanye kazi za serikali. Sasa mimi maoni yangu, bunge likishaituma kazi serikali, likishaipitishia bajeti, likaituma kazi na oversight committee zikaenda, tuendelee kufanya utaratibu ule wa kiufuatiliaji maeneo ambayo yataonekana hayakufanyiwa vizuri, hatua za kisheria zifanyike. Kwa hiyo utaratibu wa kusema mikataba yote inayozidi bilioni 50 iletwe bungeni kabla ya kusainiwa, tutafanya shughuli za maendeleo zitasimama. Yaani tutakuwa tu na kisima hapo, mradi wa visima vinafika bilioni 50 hazisainiwi mpaka zije hapa. Mheshimiwa Spika, uzoefu uliopo, kuna wakati tu tulisema exemption za miradi za kwenye miradi zisainiwe na waziri, miradi yote ya maji ilisimama. Tukarudi hapa kubadilisha kwamba zibaki kwa kamishna wa mamlaka ya mapato ambaye anakasimisha kwa makamishna mameneja walioko katika maeneo husika ya miradi wapitie miradi na kuruhusu shughuli ziendelee. Kwa hiyo mimi nimuombe Mheshimiwa Mpina akubaliane na utaratibu ambao unatumika wa kuhakikisha kwamba bunge linaipa kazi serikali, serikali inafanya kazi yake na bunge linaisimamia serikali. Tukipeleka bunge kwenye kusaini mikataba, nadhani litakuwa limewaisha shughuli kabla ile ambayo inatakiwa ifanye msingi ya kuisimamia serikali.
Haya, asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Mpina, naona umesimama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza sijasema kwamba mikataba hiyo iletwe hapa kabla haijasainiwa. Ni mikataba iletwe hapa bungeni kupitia kamati maalum ya manunuzi na mikataba baada ya kusainiwa kwa ajili ya uhakiki. Na la pili,
La pili unamaanisha nini mheshimiwa?
La pili, katika mwendelezo tu wa kufafanua hiki ambacho ninachokieleza, kusisitiza hoja yangu.
Hoja yako imeeleweka mheshimiwa, na sasa kama mwenyekiti, maana niliacha serikali itoe ufafanuzi, lakini hoja kwa sababu inahusu bunge kufanya kazi fulani. Tukitaka kufanya hii kazi, waheshimiwa wabunge, sijui tutaisimamia serikali kwa ngazi gani, kwa sababu maana yake tutakuwa sehemu ya ufanyaji wa ile kazi. Sasa baadaye mambo yasipokuwa mazuri, tutasema serikali itasema, lakini mkataba nyinyi ndio nyie si ndio mlio hakiki. Sasa sisi hapo tunahusikaje? Kwa hiyo nani atakuwa anamuuliza mwenzie? Kwa hiyo kuna wakati ambao lazima wacha hapa inatajwa bilioni, hata mkataba wa trilioni kuuleta hapa bungeni ni serikali iwe inafanya huko, ilitokee jambo ndo sisi tuisimamie serikali, lakini kwamba ituletee ili sisi tuhakiki kidogo itatupa mkanganyiko.
wa namna ya kufanya yale majukumu yetu ya kikatiba.